Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Je, wajua mtu mwenye mamlaka zaidi duniani? Na leo hii nataka nikujuze mtu mwenye mamlaka zaidi duniani, yani kila nchi akienda yeye wanamheshimu na atakalolisema yeye wanamkubalia, kwa sababu ndiye mwenye mamlaka zaidi duniani na kila sehemu yoyote yeye anakubalika na anafanya kazi kwa sababu tu yuko chini ya Illuminati au Freemason. Basi ni mtu mwenyewe yuko katika kikundi kikubwa sana ambacho kinaogopwa duniani, kinajulikana kama Jesuit Group. Na kwa kipindi hicho ilikuwa ni Adolf Nicholas, ni memba wa Jesuit Group ambalo lipo chini ya Roman Catholic, yani Vatican City. Huyu mtu Jesuit ndio members wakubwa duniani, ambapo zile familia 13 bora zinazotawala dunia katika nyanja zote, yani kiuchumi, kielimu, kisiasa na hali yoyote ile ambayo wewe mwanadamu wa kawaida ni ngumu au vigumu kujua. Basi mwanzilishi wa Jesuit ni Father Ignatius of Loyola, ambaye ni mwanzilishi wa shirika hili ambalo lipo chini ya Roman Catholic Church nchini Vatican. Naweza kusema na paita nchini Vatican kwa sababu ni mji uliojitosheleza kuzidi nchi yoyote duniani, kwani ni mji au nchi ambayo kila kitaifa linawakilishwa na balozi wake. Basi balozi wake pale, yani balozi wake yuko pale kwa sababu kila nchi inakuwa na mtu ambaye anawakilisha dini ya Roman Catholic ambapo anaenda kuwakilisha pale, na ndio maana anasema nchini Vatican. Kwa hiyo sio jiji tena, ni nchi, kwa sababu kila mwakilishi yuko pale. Basi iko hivi, lengo kubwa la Jesuit ni kuhimiza upendo unaoambatana na malezi bora katika misingi ya huruma na utu wa mwanadamu. Lakini kiukweli ni shirika linaloongoza duniani kutoa misaada mingi sana duniani kote, kwani hawa ndio wanaosponsor shule zote ikiwemo institute kubwa kubwa pamoja na universities kubwa duniani kutoa elimu bora ili kuandaa watu wanaoitwa Elite Group ambao watakaokuja kuiongoza dunia kwa misingi na kanuni za Jesuit Fathers. Basi huyu Ignatius Loyola alianza kuliongoza grupu hili la Jesuit Fathers mwaka 1544 ambapo ndio alianza kulitumikia chini ya Illuminati Conspiracy, ambapo naomba uelewe vizuri mtazamaji kwamba alianza kulitumikia chini ya Illuminati Conspiracy ambao ni misingi yao yote ni ya ambao misingi yao yote ni ya kutaka kuiongoza dunia kwa mamlaka ya kanisa Katoliki iliyojaa upendo wa kinafiki, yani wa kinafiki au kinafiki, lakini misingi yao mikubwa ni kuunda mfumo wa dini moja ulimwenguni, wanaweza kusema under one government, ili kukamilisha mpango wa New World Order, ambayo kimsingi ni hatua ambayo shetani kapanga kuchukua idadi kubwa ya watu ambao watakuwa katika himaya yake. Mtazamaji, mtu unaposikia New World Order, New World Order, yani ndo hizo chapa za kwa mfano mtu unakuwa na chapa ambayo unawekwa mwilini, hiyo chapa, hiyo chip ambayo unaweka kwenye mwili wako, unaweza ukafanya transaction online, kila kitu kinafanyika popote utakapokuwepo, kwa sababu ndo kama hivi ilivyo sasa hivi. Mpaka sasa hivi tunatumia Mastercard, kuna Visa, kuna nini. Ukienda benki yoyote unaweza ukatoa pesa yako, haijalishi ni benki ya aina gani. Ukiwa na Visa, benki ya ATM machine yenye Visa, unatoa pesa. Kwa hiyo hiyo ndo mipango yenyewe ya New World Order. Lakini baadaye kiongozi huyo mwanzilishi wa Jesuit alifariki dunia na kuacha mikoba kwa Diego Lainez. Baadaye huyu akalishisha mkoba hadi kwa Francis Borgia. Ilipofikia mwaka 2008 alichaguliwa Black Pope mwingine ambaye ndio hivi leo tunamuita Adolf Nicholas, ambaye anachaguliwa na baraza la watu wenye upeo mkubwa Freemasonry Na Illuminati members ambao hawa ndio wanaopitisha kuwa kiongozi wa Jesuit Fathers, ambaye huyo ni mtawala mkubwa duniani japo ni kwa siri kubwa sana, ila anawakilishwa na the White Pope ambaye ndio kwa sasa ambaye ukisikia kwamba Pope wa Papa tunaita sisi tunaita Papa ambaye yupo kwa sasa hivi ujue yuko chini ya hawa Jesuit members. Kwa hiyo na hata ukiangalia baadhi ya picha ambazo anapigwa Papa, ukiangalia baadhi ya picha ambazo anapigwa Papa Mtakatifu anakuwa na ishara fulani za Kifreemason. Angalia vidole vyake anavyofanya, na hata ukiangalia hasa angalia kwenye vidole anavyokuwa ananyosha mikono juu, lakini wakati huo huo ukiangalia hata kwenye ule msalaba kuna alama nyingi tu za Kifreemasonry zinafanya kazi. Na hata kwenye kanisa la Roman Catholic, makanisa yale ya zamani ya Roman Catholic kuna alama fulani hivi zipo za Kifreemason. Ukiangalia katika majengo kunakuwa na michoro mingi sana na ya misanamu, mtazamaji, ambayo kiukweli ukitulia ukianza kufikiria unaweza usielewe maana yake nini. Basi the White Pope amevaa kazi ya the Black Pope ambaye ndio mwenye sauti kubwa. Naposema the White Pope na the Black Pope, White Pope ndo huyu papa ambaye anajulikana duniani kote, lakini the Black Pope yeye hajulikani, yupo chini chini na ndiye ambaye anatawala, yupo kwenye grupu hiyo ya Jesuit Fathers. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyoelewa kwamba White Pope na Black Pope. White Pope ndo huyo papa mtakatifu, papa ambaye yupo, lakini White Papa, tunasema Black Pope ambaye ndo papa ambaye amejificha yuko chini, ndo huyo mwenye mamlaka zaidi duniani, na ndo maana sheria zao kubwa hawafungiwi na nchi yoyote. Na ukiangalia hata papa aseme, asimame amtukane rais, aipinge sijui uongozi wa mtu fulani, papa duniani popote hashikwi, hapingwi, kwa sababu yuko chini ya kivuli cha mtu ambaye anafanya mamlaka makubwa zaidi. Basi huyo amevaa position hiyo ili kuficha ubaya na ukatili wa utendaji kazi wa the Black Pope ambaye ndio huyo papa ambaye amejificha hajulikani. Anamwakilisha katika mikataba ya kishetani yenye siri nzito katika kutimiza utawala wa kishetani juu ya dunia hii. Wana utaratibu wa jinsi unavyochaguliwa. Huyu Black Pope ikitokea kuna mmoja wapo kama ametoweka duniani au amefariki dunia, na ukishachaguliwa kuna kiapo cha siri ambacho hakika utapaswa kuwapa juu ya siri nzito iliyopo dhidi ya utawala wa kishetani. Hakika tunaishi katika ulimwengu ambao umegawanyika katika matawi ya shetani ambayo yote yapo katika under the same conspiracy ya Illuminati and Freemasonry. Jesuit ndio wanaoanzisha vyuo vingi duniani vyenye misingi ya kutoa elimu kwa watu wote bila kubagua dini ya mtu, lakini ajenda yao kubwa ni kutawanya elimu ambayo ina mfumo ambao utawabana watu kufuata nyayo zao, na masharti yao ni magumu sana. Mfano mzuri hapa Tanzania, tuna chuo cha Sauti ambacho kipo chini ya Roman Catholic Church, yani unaweza kukaona jinsi kilivyosambaa kwa kasi Tanzania nzima. Nafikiri ndio chuo kinachoongoza kuwa na matawi mengi nchini. Jaribu kufuatilia kila tawi namna linavyoendeshwa kwa misingi ya Kirumi. Tena ukizingua kidogo tu unafukuzwa mara moja, kwa sababu wanakuwa wana misimamo yao. Na ndio na hapo ukiangalia mtazamaji, vyuo au chuo kinachoongoza kwa kufukuza wanafunzi basi ni hiki cha Sauti. Hata serikali hii inapokea mwongozo toka Vatican, ndio maana hutasikia hata siku moja serikali inaleta ubabe au ubishi mbele ya kanisa la Roman Catholic. Awe ni rais ni kuongoza kwa kanuni za awe ni rais au kuongoza kwa kanuni za kuruhusu kanisa Katoliki kujitawanya kwa nguvu zote bila kupingwa na mtu yoyote. Fuatilia wanafunzi wote walioko vyuo vyote vya Sauti kabla ya kuanza kipindi, wanasali sala zipi, na yani ni sala ambazo ni za kwao katika hiyo yote. Basi Hiyo yote ni kauli ya Adolf Nicholas. Tafakari sana juu ya Jesuit Father na nia yao kubwa ni nini katika kuitawala dunia kwa siri kubwa kupitia misaada yao duniani, lakini ni kwa masharti makubwa sana ambayo misingi yake mikubwa ni kuruhusu nchi mbalimbali kuruhusu utawala wa 11. Utawala wa 11 ndo huu ambao unajulikana kwa jina la utawala wa pembe ndogo, utawala wa Kirumi, au unaweza ukasema wa utawala unajulikana pia kwa jina la hivyo ndo the New World Order, ambao nchi nyingi zinatumia utawala wao, wanakuwa na nguvu sana katika utawala wao. Lengo lao ni kuitawala dunia, kuifanya iwe sehemu moja ili iwe rahisi sana kuitawala na kuimonita. Mtazamaji, katika kutawala dunia kwa sheria za kishetani, basi mtazamaji unaweza ukajua tupo katika ulimwengu gani kwa sasa hivi. Hawa Jesuit Group ni watu wababe sana na ni wana nguvu. Basi huyu kiongozi wa Jesuit Group ambaye anachaguliwa na hawa na hao memba wake, basi ndo mtu mwenye mamlaka zaidi duniani popote pale anapokwenda nchini, nchi yoyote, anakuwa na nguvu na atakachokisema hakuna atakayekipinga. Huyo ndiye mwenye mamlaka zaidi hapa duniani kupitia Freemason. Asante, ulikuwa na mimi Amsadat. Tukutane tena wakati mwingine. Asante, bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.